Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani akiwa Falme za Kiarabu, Iran yalalamika kuwa Saudia na washirika wake wamchochea Rais Trump kuingia vitani na Iran. Ni huzuni kubwa baada ya zaidi ya watoto 20 na walimu wawili kuzikwa kufuatia moto katika shule moja nchini Liberia. Mafunzo ya upasuaji kwa dharura. Tutakutana na muuguzi anayeokoa maisha kina mama bila kuwa na mafunzo halisi.
Na michezoni ni zamu ya mechi za Europa. Mechi 24 zinasakatwa hii leo. Tayari timu 12 ikiwemo Arsenal ambao wamefunga goli moja baada ya kipindi cha kwanza ziko uwanjani sasa hivi kuchuana katika ligi ya Europa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema Saudi Arabia na washirika wake wanamchochea Rais Trump kuingia vitani na Iran. Matamshi ya Waziri Mohammad Javad Zarif yamekuja baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo aliyoko ziarani Falme za Kiarabu kusema kuwa shambulio la visima vya mafuta ni kitendo cha kivita. Saudi Arabia imeonyesha ushahidi wa kile inachosema ni mabaki ambayo inadai kuwa Iran ilihusika kwenye mashambulizi mawili kwenye visima vya mafuta wiki iliyopita. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Hiki ndicho Saudi Arabia ilishindwa kukizuia: mabaki ya ndege zisizo na rubani 18 na makombora 7. Shambulio baya kwa mara moja lililolipua visima vinavyozalisha 5% ya mafuta yanayotumika duniani.
The attack was launched from the north
Shambulio lilifanywa kutokea kaskazini na bila maswali lilifadhiliwa na Iran.
and was unquestionably sponsored by Iran.
Na licha ya mrundikano wa kifusi cha adui mbele yake, amesifu vikosi vya ulinzi vya Saudia.
Well, we are very proud about our air defense.
Tunajivunia vikosi vyetu vya anga kwa ulinzi.
Our air defense have intercepted until now almost 232 ballistic missiles.
Vimeweza kutengua mpaka sasa karibu makombora 232.
You can see around exactly 7 UAV, similar to the one.
Lakini kile ambacho Saudi Arabia haikukisema kama Marekani walichofanya ni kwamba hili lilikuwa ni shambulio la moja kwa moja kutoka Iran na kutoka ardhi ya Iran. Badala yake imesema yalifadhiliwa na Iran. Mahasimu hawa wakubwa wana mamlaka karibu ukanda wote. Mwelekeo wowote wa uhasama unaweza kusambaa kama moto wa msituni na itakuwa vigumu kuudhibiti. Akiwasili mjini Jeddah, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameita shambulio hilo kuwa kitendo cha kivita. Mwezi Juni, Marekani iliilaumu Iran kwa mashambulizi haya kwenye ghuba ya Oman baada ya kuachana na mpango wa nyuklia mwaka jana na vikwazo vya Marekani vinavyochochea zaidi mzozano.
Good morning, Prime Minister.
Waziri Mkuu wa Iraq akizungumza na BBC amewataka majirani zake kuwa waangalifu na kuchukua tahadhari.
Well, I hope we don't go to attack, they attack each other, because if we have an open war, it will not stop.
Natumai hatutafikia kushambuliana sisi kwa sisi, kwa sababu ikiwa tutaanzisha vita havitakoma. Hii ni vita hatari sana, si kama vita vingine vyovyote.
This is a very dangerous war. It's not like any other war.
Hili lilikuwa ni shambulio lenye athari duniani. Rais Trump na Boris Johnson wamezungumza wakitoa wito wa mwitikio wa pamoja kidiplomasia. Huku kukiwa na vita vya maneno, ni wachache sana wanaotaka mgogoro huu ufikie mahali pa kushindwa kuudhibiti. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Alikuwa rais wa Tunisia Zine Al Abidine Ben Ali ambaye kuondolewa kwake madarakani baada ya miongo miwili kulisababisha harakati za mapinduzi maeneo ya Arabuni amefariki dunia. Alikuwa na umri wa miaka 83. Bwana Ben Ali alionekana kama aliyeleta hali ya utulivu Tunisia, lakini uhuru ulikuwa haba. Alipochukua madaraka mwaka 1987 aliahidi mabadiliko, lakini akashindwa kutimiza ahadi hizo na kushutumiwa kuendeleza ubadhirifu.
Kiongozi wa chama cha rangi ya samawati na nyeupe cha Israel, Benny Gantz, anasema yeye ndiyo anapaswa kuunda serikali ya muungano baada ya uchaguzi wa pili kumalizika na hakuna aliyepata ushindi wa kuunda serikali moja kwa moja. Kuna patashika kati yake na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye amemuomba waunde serikali ya pamoja akiwa na chama chake cha Likud. Mwanachama mwandamizi wa chama cha Bwana Gantz, Moshe Yaalon, amekataa pendekezo hilo. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ameomba radhi kwa kupaka podari ya rangi nyeusi wakati wa sherehe ya shule mwaka 2001 alipokuwa anafanya kazi kama mwalimu. Picha hiyo iliyowekwa bayana na jarida la Time Magazine imesambaa sana. Picha hiyo inamwonyesha Bwana Trudeau akiwa amevaa mavazi ya Aladdin wakati wa tamasha la usiku wa Waarabu. Tukio hilo ni la aibu kwa Trudeau ambaye sera zake endelevu zimekuwa suala muhimu wakati wa kampeni ya kutaka kuchaguliwa tena mwezi ujao. Maombolezo ya taifa yanafanyika baada ya moto uliotokea katika shule ya kufundishia Quran uliowaua wanafunzi wasiopungua 26 nchini Liberia. Waathiriwa wote wamezikwa katika makaburi ya Waislamu huko Paynesville karibu na mji mkuu Monrovia, na walikuwa wamelala wakati moto ulipoanza. Uchunguzi umeanza sasa kuchunguza sababu hasa ya moto huo. Balozi wa Guinea nchini Liberia amesema kwamba wengi wa watoto hao wana asili ya Guinea. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Watoto walikuwa wamelala shule wakati moto ulipoanza kuwaka usiku, alisema msemaji wa polisi Moses Carter, akiongeza kusema kuwa kosa katika waya wa umeme huenda limesababisha moto huo. Rais George Weah alifika katika eneo ambako moto huo ulitokea, Paynesville, nje kidogo ya mji mkuu Monrovia, na kusema kwamba chanzo cha moto huo hakijulikani.
Tupo hapa kuwapa moyo wazazi wa waathiriwa kuwa wavumilivu, kwa sababu inatia uchungu kupoteza watoto wako namna hii.
Ofisi ya rais ilisema kwamba wanafunzi 26 wa umri kati ya miaka 10 na miaka 20 walikufa pamoja na walimu wawili. Msemaji wa polisi alisema wanafunzi 27 waliuawa. Jumatano jioni, rais wa nchi jirani ya Guinea, Alpha Conde, alisema raia kadhaa wa nchi yake walikufa katika moto huo. Katika taarifa yake alielezea hisia kubwa za huzuni juu ya vifo hivyo na alitoa salamu zake za rambirambi kwa wananchi wa Liberia na jumuiya ya wananchi wa Guinea wanaoishi nchini Liberia, akiongeza kusema kwamba anafuatilia kwa makini upelelezi unaofanyika. Waokoaji wakiwa wamevaa barakoa nyeupe na glavu waliibeba miili ya watoto katika mabegi kutoka katika jengo lililoangamizwa na moto, huku makundi ya watu na ndugu za waathiriwa wakijikusanya pamoja nje. Waathiriwa walizikwa haraka kwa mujibu wa desturi na mila za Kiislamu. Wengi wa wananchi wa Liberia ni Wakristo, lakini kuna idadi kubwa ya Waislamu miongoni mwa watu milioni 4.5 nchini Liberia. Chama Omari Matata, BBC.
Na matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo anasema anatafuta mbadala katika mzozo na Iran kufuatia mashambulio mwishoni mwa wiki nchini Saudi Arabia. Bwana Pompeo ametaja mashambulio hayo kama uchochezi wa vita, lakini wakati wa ziara yake Abu Dhabi, Pompeo alisema Rais Trump anataka suluhu ya amani. Liberia imetangaza siku ya maombolezo kufuatia vifo vya watoto 27 katika ajali ya moto viungani mwa mji mkuu Monrovia. Taarifa zinasema kuwa wanafunzi hao walishindwa kutoka nje kutokana na kuwa hakuna njia ya dharura na madirisha yamejengwa kwa vyuma. Kuna uhaba wa dawa za kutibu waliong'atwa na nyoka. Hii ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Inakisiwa kwamba kiasi cha watu 120,000 hufa kila mwaka kutokana na kung'atwa na nyoka.
Wengi huishia kukatwa sehemu ya viungo vyao na kuathiri maisha yao. Wengi ya waathiriwa ni watu maskini na wengi pia ni watoto. Dawa zilizoko za kupambana na sumu ya nyoka mara nyingi hazifanyi kazi vizuri na huwa ghali mno. Tunaangalia suala hili la afya ambalo limekuwa likipuuzwa duniani. Tumezuru kituo cha kwanza Afrika Mashariki cha utafiti kuhusu kung'atwa na nyoka kilicho nchini Kenya. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Huyu ni Geoffrey, mmoja wanaongoza katika watu wanaotunza nyoka nchini Kenya. Na huyu ni Green Mamba au Hongo ambaye Geoffrey anajaribu kutoa sumu yake.
Good.
Sumu inayotolewa ndiyo inayotumiwa kutengeneza dawa ya kutibu baadhi ya majeraha ya wanaoumwa na nyoka. Wanasayansi wanatumia sumu kutoka wale nyoka walio na sumu kali nchini Kenya. Wanajaribu kutengeneza dawa zilizo mujarab zaidi kwa waathiriwa wa kung'atwa na nyoka kusini mwa jangwa la Sahara.
Umwa na nyoka tulizonazo sasa nyingi zimetolewa katika nyoka wa nchini India, hivyo hazifanyi kazi vizuri kwa watu wetu hapa.
The antivenom that we currently have are mostly produced from venom from Indian snakes, and so they don't work as effective in our population here.
Kama kilomita 200 kutoka hospitali ya Mwangi, Carol mwenye umri wa miaka 3 ndio kwanza anaanza kupata nafuu kutokana na kutafunwa na nyoka. Carol amepewa dawa ya kinga ya sumu, lakini anahitaji kupewa dozi 4 ambazo zitagharimu $200. Baba yake ambaye ni mjenzi hajui atalipa vipi. Dawa hii inayotumiwa kumtibu Carol imefungiwa tena kwa kufuli na ufunguo katika eneo la kuhifadhi dawa hospitalini. Watafiti wa Nairobi na kutoka Liverpool nchini Uingereza wafanya kazi pamoja na wafanyakazi wa afya kuweka orodha ya watu waliotibiwa kutokana na kuumwa na nyoka. Pia wanatathmini jinsi gani dawa hizo inavyofanya kazi.
Hivyo kuna data ndogo ya wale wote waliotibiwa na dawa ya kupambana na sumu ya nyoka. Hii itatujulisha kwamba ni dawa ya aina gani apewe mtu kutoka eneo kadhaa la dunia. Na hili ndilo jambo muhimu, kwa sababu hiyo sio njia ya kawaida inayotakiwa dawa kutumika, na hii sio dawa ya kutibu maradhi mengine.
George na kundi lake la wanasayansi wa Nairobi wanafanya kazi kwenye shamba la karibu, wanazidi kutafuta mbinu za kupambana na sumu ya nyoka. Mbali na kujaribu kutibu katika jimbo hili, wao wanajaribu pia kupata dawa ambayo itatibu kila aina ya kuumwa na nyoka katika sehemu mbalimbali duniani. Leo hii wamekuwa wakishughulikia ng'ombe kwa kutumia mchanganyiko wa sumu ya nyoka.
38.1 temperature is doing fine. A nodular lesion.
Ikiwa watafanikiwa, basi itakuwa ni aina ya kwanza ya dawa ya kutibu sumu ya nyoka ambao wako aina 12 tofauti tofauti. Geoffrey na Nick wanaendelea na juhudi zao za kuwasaka nyoka ili wachukue katika kituo cha utafiti mjini Nairobi. Sio kazi ndogo, lakini wao wanatarajia kwamba wataweza kupata tiba za kupambana na kung'atwa kwa nyoka nchini Kenya na kuokoa maisha ya watu zaidi duniani. Suluma Kasim, BBC.
Kawaida inachukua miaka 10 kupata mafunzo ya kuwa daktari wa upasuaji nchini Ethiopia, lakini baadhi ya watu wanajifunza kufanya upasuaji wa dharura kwa miaka 3 tu. Ni katika mradi unaoendeshwa na serikali wa kuendeleza upatikanaji wa upasuaji ulio salama na nafuu. Tuliandamana na muuguzi mmoja anayeokoa maisha kwa kuwasaidia kina mama kujifungua kwa upasuaji. Tahadhari na kupeni taarifa hii ya Esther Kahumbi ina baadhi ya picha ambazo huenda zinasononesha.
Mama huyu amekuwa na uchungu wa kujifungua kwa siku 3. Mwanawe amekaa vibaya na huenda asiponee. Saida anamfanyia upasuaji lakini yeye si daktari.
ስለዚህ የመጀመሪያ ጊዜ እኔ እንደውም የመጀመሪያ assist
Nakumbuka upasuaji wangu wa kwanza, nilijua nilichokuwa natarajia kupata. Lakini mara ukishika kisu na kuukata mwili wa binadamu, mambo tofauti kabisa.
Saida alikuwa muuguzi. Kawaida inachukua miaka 10 kupata mafunzo ya kuwa daktari wa upasuaji nchini Ethiopia, lakini Saida alijifunza kwa miaka 3 tu. Nchi hiyo ina uhaba wa madaktari wa upasuaji, kwa hiyo serikali inatoa mafunzo kwa wafanyikazi wa kiwango cha katikati kufanya upasuaji wa kujifungua na upasuaji mwingine wa dharura. Leo Saida amekimbia hospitalini kumhudumia Mulinesh ambaye amepata matatizo ya kujifungua na kutonesha kidonda. Umeme unakatika kila mara. Hatimaye Saida anafanikiwa kumtoa mtoto, lakini hapumui. Wauguzi wawili wanajaribu kumfufua.
Ilikuwa siku nzuri. Endapo Saida hangekuwepo, kuna uwezekano mkubwa mtoto huyu angefariki dunia. Afisa wa upasuaji wa dharura wamefanya upasuaji wa kujifungua zaidi ya 20,000. Wamepata mafanikio sawa na madaktari wa upasuaji waliopokea mafunzo kamili. Kati ya mwaka 2005 na mwaka 2015 walisaidia kupunguza idadi ya vifo vya wanawake wakijifungua kwa nusu. Watu bilioni 5 duniani hawawezi kufikia huduma ya upasuaji iliyo salama. Ethiopia ina matumaini kuwa mradi huu utapunguza idadi hiyo. Siku moja baada ya upasuaji, Mulinesh anapata nafuu. Amempa mwanawe jina Emmanuel.
እኔም ጭንቅ አለብኝ። ያው በእነሱ ራስ ያው አገላገሉኝ እንግዲህ አለሁ።
Nina raha sana kwa sababu nilipofika hapa nilikuwa na matatizo makubwa sana.
አታገኙም ነው እንጂ ተባልኩኝ።
Tena nilikuwa na hofu kubwa. Nilikuwa tayari kufa na mwanangu. Ni miujiza kwa sasa nina mtoto.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwa habari za michezo na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura.
Naona leo sote tumekula kijivujivu.
Grey grey. Oh, kijivu. Tunaanza viwanjani na leo ni zamu ya timu 24 kushuka dimbani katika mashindano ya ligi ya Europa. Na tayari mechi 12 zinachezwa sasa hivi, na moja ya timu ambazo ziko ugani ni Arsenal ambao wanakabiliana na Eintracht Frankfurt. Na hadi sasa matokeo ni kama unavyoona hapo, na wanatarajia washambuliaji Pierre-Emerick Aubameyang na Nicolas Pepe watawapa ushindi licha ya kuzongwa na changamoto ya kutokuwa na safu nzuri ya ulinzi. Hadi sasa Arsenal wako mbele kwa goli moja. Msimu uliopita walishindwa na Chelsea katika fainali. Na Manchester United nao pia watakuwa na mchezo wao dhidi ya FC Astana muda sio mrefu kutoka sasa. Wanashuka uwanjani wakiwa wamempa Victor Lindelof mkataba mpya utakaomweka Old Trafford hadi mwezi Juni mwaka 2024. Manchester City imekuwa klabu ya pekee kutoka England kushinda mchezo wake wa kwanza katika michuano ya klabu bingwa Ulaya baada ya kuwachabanga Shakhtar Donetsk magoli 3 kwa sahani. Hii ni msimu wa tatu sasa kwa City kukutana na Shakhtar katika hatua za makundi, kuchezeshwa kwa viungo Nicolas Otamendi na Fernandinho ili kuziba pengo la beki John Stones iliwasaidia pakubwa City.
How special is this competition and start with a
Ni muhimu sana katika michuano hii kuanza kwa kupata ushindi, na tulicheza vizuri sana, na hata katika dakika 10 hadi 15 baada ya mapumziko tulikuwa na nafasi nzuri sana na tukaweka alama zetu tatu kibindoni. Wachezaji wote walijituma kabisa na tukapata matokeo mazuri sana. Na tukapata matokeo mazuri mno kuliko tuliyokuwa nayo mwanzoni mwa msimu uliopita.
Tottenham ambao walimaliza katika nafasi ya pili msimu uliopita walipoteza uongozi wa magoli 2 na kutoka draw ya 2-2 na timu ya kutoka Ugiriki Olympiacos. Robert Lewandowski naye alikuwa mmoja wa wale waliotikisa nyavu wakati Bayern Munich waliwashinda Red Star Belgrade. Dinamo Zagreb nao waliwashinda nguvu Atalanta kwa magoli 4 kwa yai. Na mabingwa mara 13 wa Ulaya Real Madrid walipoteza magoli 3 kwa nunge jijini Paris kwa PSG. Na katika riadha sasa, bingwa wa mbio za mita 1500 kwa wanawake Genzebe Dibaba huyu hapa amejiondoa kutoka kwa mashindano ya riadha ya dunia ambayo yanaanza wiki ijayo. Binti huyu ambaye ndiye anayeshikilia rekodi katika mbio hizi na pia ni bingwa mtetezi aligunduliwa kuwa na jeraha katika sehemu ya mguu wake wa kulia. Alipata jeraha hilo katika mashindano ya riadha ya Diamond League yaliyoandaliwa jijini Zurich mwezi Agosti. Imekuwa kibarua kigumu sana kwa timu ya Kenya katika michuano ya kombe la dunia ya voliboli huko Japan, kwani wamepoteza mechi tano mfululizo dhidi ya Argentina. Walishindwa kwa seti 3-0 licha ya kuchezesha timu yao bora zaidi. Awali Kenya walipoteza mechi zao walipokutana na Marekani, Serbia, Brazil na Uholanzi. Tumaini lilosalia kwa Kenya ni kujaribu kupata ushindi katika mechi zilizosalia dhidi ya Jamhuri ya Dominican na timu nyingine inayowakilisha Afrika, Cameroon.
Ni hayo tu katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo kuna jiko tunavyojua ni chombo muhimu sana cha kukuwezesha kupika chakula. Majiko mengi hayafai kwa mazingira wala kiuchumi, kwa maana yanagharimu fedha nyingi na utahitaji kununua mafuta, umeme, gesi ama mkaa. Kwa mantiki hiyo, mbunifu Shaban Machemba kutoka Mwanza amebuni jiko linaloitwa OMAP, yani Okoa Mazingira na Pesa. Linatumia mawe ambayo wengi husugulia miguu. Mawe yanahudumu kwa miezi mpaka 6 na kugharimu kiasi kidogo tu cha fedha.
Yaani mpaka kufikia kwamba hatua sasa kwamba ni jiko ambalo liko tayari, ambapo mtu anaweza ukamwambia atoe pesa, akatoa pesa na akalizika amenunua kitu ambacho ni cha uhakika, ambacho hawezi akaenda hapo dakika mbili akarudi, bwana umenifanyia kitu gani? Niliharibu majiko zaidi ya 5. Kwa hiyo katika utafiti ndio mpaka nikafikia hatua jiko la 5 ndio ikawa limekubali, nikaona sasa formula ndio hii, ndio naoendelea nao mpaka sasa. Hili wazo ni idea ya container moja ambayo ilikuwa likitumika kukaushia matofali. Nikapata wazo kwamba kwa nini nisipunguze, nikalileta katika matumizi ya kutengeneza jiko la kupikia badala ya kutumia shughuli kama niliyoiona ambayo ilikuwa limetengenezwa container la futi 40 la kukausha matofali. Kwanza mimi mzungumzaji hapa naweza kusema elimu yangu iko chini sana, na huenda kuna mambo mengi ambayo nimeyafanya au nayakosea kufuatana na elimu yangu. Labda jitihada ndio imenifikisha hapa, lakini sio elimu. Mimi ni darasa la 7B. Maana mawe yanawaka kubustiwa na nini na chenga yenyewe kama yenyewe, hata ukiyamwagia petroli debe zima litaisha ile debe na mawe hayawaki. Lakini ukishaweka hizo chenga zitawaka, ikishawaka baadaye chenga zenyewe zinawahi kuisha. Mawe kwa utafiti yangu nimefanya utafiti Mbeya, haya mawe yako mengi sana, Arusha yapo mitoni kule, kuna watu ambao nimeshawasiliana nao, na mpaka sasa hata kule kuna watu wanatumia kwa kujengea. Ina maana ni mawe kama mawe mengine ambayo ni mengi tu, Arusha, Moshi yanapatikana. Kwanza waliona kitu ambacho hakiwezekani, ikabidi tuonyeshe kwamba linawezekana kwa kuliwasha, na tulijaribisha kupika maharage. Yaliiva maharage ndani ya dakika 15. Ukinunua mawe ya shilingi 3000 unaweza kuyatumia ndani ya miezi 6 kwa matumizi ya kawaida. Ukiwa na matumizi makubwa sana ni miezi 4. Sasa unaona kwamba ni nafuu sana kwa shilingi 3500 kutumia miezi 4 au 6, na pia vile vile umeokoa misitu.
Na mambo ya ubunifu haya. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu ile taarifa ya upasuaji bila mafunzo kamili. Mzee Chelu Shaabani ye anasema mafunzo yawepo kwa sababu upasuaji bila mafunzo ni hatari kwa afya binadamu. Pia mafunzo yatolewe kama kawaida kwa miaka 10. David Sechenga yeye anasema sio vema kufanya upasuaji kama haujapata mafunzo ya muda mrefu, kwani ni kuhatarisha maisha ya wengine. Na Ibrahim Seth Nimrod anasema kitaalam si sahihi, ila ni vyema kutumia mbinu hiyo iwapo kama kuna uhitaji wa dharura kwa wahitaji wanaohitaji kupatiwa huduma hiyo ya upasuaji. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.